Ikiwa tupo mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu kwa ujumla huwa na hamu ya kutaka kufahamu mahitaji ya umuhimu, ikiwemo vyakula mbalimbali, kwani chakula ndiyo jambo kubwa linalomuendesha mwanadamu kutokana na ubora wa mahitaji ya kimwili. Leo hii tumebahatika kukutana na wafanyabiashara wa soko kuu la Mwanakwerekwe Unguja, wafunguka hali halisi ya bei za bidhaa ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Bei za bidhaa zote haziambatani na kama labda kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani au kuna mwezi gani. Bei za bidhaa zinapanda kushuka kutokana na hali ya hewa na uzalishaji ulivyo. Tukiwa tuna hali ya hewa nzuri, basi uzalishaji unakuwa mwingi, na maana bei zinashuka. Lakini kwa hali ya hewa mbaya, bei inapanda, uzalishaji hamna, ina maana biashara inapanda bei. Ikiwa mwezi wa kula mchana, ikiwa Ramadhani. Inawezekana Ramadhani bei ikawa nafuu chini zaidi kuliko mwezi wa kula mchana. Na hizi tunazingatia sana kwamba Ramadhani vitu vinakuwa rahisi kuliko mwezi wa kula mchana. Kwa sababu sasa hivi mpaka kilo inauzwa shilingi 800 kilo. Sio 800 ndio iko first quality.
Bei yake mihogo ni kawaida ni shilingi 40, 45, lakini mihogo kwa sasa imeharibika. Kubwa ni kama biashara ya mihogo imeharibika. Kidogo imepata jua kali, imekuwa imefanya pamba ndani yake. Hasa muhogo tu. Muhogo Unguja hapana, Tanga imeharibika, Pemba mihogo kidogo. Kwa hiyo kusema kweli majimbi tunachukua bara.
Kwa kulinganisha na Ramadhani zilizopita zote, sasa hivi nazi imeshuka bei. Ramadhani mwaka jana nazi tulikuwa tunauza hapa jumla 1200. Lakini sasa hivi nazi jumla inauzwa shilingi 600, 650. Kwa hiyo imeshuka sana mara hii. Karibia nusu. Ukinunua reja reja sasa kwa kiwango cha chini mpaka 500 sasa hivi ununua. Ndogo lakini kubwa na kwa 1800, 700, kwa sababu tunavyojua nazi na kwa matunda na kwa bei zake na kwa hazilingani, kuna kubwa kuna ndogo. Wanunuzi sasa hivi sio wengi kwa sababu nazi ikiwa nyingi na bali mtu anachukua nazi moja kesho anakuwa hana. Lakini siku hizi mtu ana 5,000 yake anachukua nazi 10, 15 kwa wiki nzima humuoni.
Zanzibar24 kwa habari na matukio.